Hapa leo nishajifunga kiuti kama naenda ukweni. Haya, niambie mume wangu.
God have mercy upon us.
Sasa mke wangu, mimi kuna kitu nimekiona kizuri kwangu, hata kwako pia kizuri, sijui unaniruhusu nikiseme?
Sasa si unaambie.
Sasa sikiliza, unajua wewe mwanamke na mimi mwanaume, niko na nguvu, niko na uwezo, Mwenyezi Mungu kanibariki, alhamdulillahi. Nimepita hapo kati, nimekutana na bibi mmoja ana watoto wengi ndani mwake. Sasa akaniambia, bamkwe, unaonaje ukaja humu ndani nyumbani kwangu ukaongeza mke wa pili?
Don't want peace.
Nikamwambia mimi mbona sina shida, nikifika kule mimi nikiongea na mke wangu tu atanikubalia.
I want problems always.
Sasa unaonaje tukienda tukaongeza pale ukapata shoga ukapiga naye story.
Umeanza kuchanganyikiwa siku hizi eh?
Don't want peace. I want problems always.
Sasa nimeanza kuchanganyikiwa vipi mke wangu?
Hizo akili zako ziko sawa?
Kwani ngoja, kwani kuoa sheria wangapi? Sio sheria wanne jamani. Na mimi ndo kwanza nina mmoja wewe.
Sheria wanne. Wanne sheria eh? Sasa hapa kwangu mimi sheria huyu. Kipindi unakuja kwetu kunioa uliwaambia wazazi wangu kama huyu nikimuoa, nikishakukaa naye siku mbili tatu, nikipita kwa majirani, nikimkuta mtu ana watoto wengi, sijui ni na mimi bibi yangu ana watoto tele.
Mimi nataka nikaoe pale,
Hakuna kuoa.
lazima nitakuongezea mwenzako.
Kaniongezee mwenzangu uone, na kuja kukukata vipande vipande, alafu nakupika samaki.
Sasa unaenda wapi?
Naenda wapi wapi? Nipishe mimi.
Kwa hiyo mimi nisiongeze.